Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Kwa sababu Diamond Platnumz ni mfanyabiashara cha kwanza, na ni mfanyabiashara na mziki wake unaenda katika nyanja kubwa. Alishawahi kutangaza kwamba anaingiza zaidi ya milioni 68 kwenye matangazo yake kwa wiki. Sasa na ukiangalia hakuna mwanamuziki yoyote ambaye alishawahi kuingiza kiasi hicho kwa wiki. Huyu kashatoboa nyanja nyingi sana za nje, kashafanya collab na wasanii wengi sana Tanzania, wasanii wengi sana nje ya nchi Amerika. Ukienda Nigeria kashafanya matamasha makubwa sana na collab za wasanii wengi sana. Kwa hiyo kikubwa huwezi kupinga kwamba yeye hana mtonyo mrefu. Mtonyo upo. Na mimi pia namwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kufanya vizuri ili aweze kufika mbali zaidi. Hapa alipofika hapa mtoshi. Bado ana safari ndefu sana na bado anatakiwa afanye kazi nyingi sana. Tunafahamu sasa hivi kipindi cha COVID-19 hawezi kufanya kazi na wasanii walioko nje kwa sababu hawezi kwenda mbele kwa kipindi hicho. Kwa hiyo bado yeye akomae Tanzania kwanza, ila wakifungulia mipaka yao atatoboa. Ndio.
Lakini huyo huyo Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba za kupanga na muda mwingi amekuwa akisema kwamba yeye anamiliki pesa ndefu sana. Unadhani hii inaleta picha gani?
Kuishi kwenye nyumba ya kupanga alafu na pesa nyingi sio solution. Umeona? Una uwezo wa kumiliki, unaweza kumiliki mabilioni ya pesa lakini ukaishi kwenye nyumba ya kupanga. Umeona?
Kwa nini sasa?
Hiyo ni maamuzi ya mtu tu. Ni maamuzi ya mtu. Yeye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, je, hana nyumba za kwake mwenyewe binafsi? Ana nyumba nyingi sana. Diamond ana nyumba nyingi sana. Ila sasa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, kaamua yeye. Na pia kuishi kwenye nyumba ya kupanga sio yeye analipa kodi, analipiwa na wadhamini. Sasa kuna sababu gani aishi kwenye nyumba yake peke yake, watu wadhamini wapo? Kwa hiyo ni maamuzi tu ya mwenyewe mtu binafsi. Yeye mwenyewe tu. Akiamua leo naenda kulala kwenye nyumba yangu anaenda. Mbona akienda South Africa anaenda kulala kwenye nyumba yake? Kwa nini Tanzania? Tanzania nafahamu wana wadhamini wengi na nyumba zipo, haina sababu ya yeye kulala kwenye nyumba yake. Ni hivyo.
Alisema kwamba hapa Bongo ana nyumba 126, lakini hizo nyumba hajawahi kuzionesha, na anasema kwamba yeye anamiliki mtonyo mwingi sana.
Msanii yoyote anapaswa kuvimba ili ajitumue na mashabiki wamuone. Uwezo kama msanii alafu akaa kinyonge. Msanii inabidi uishi kisanii. Msanii atakiwa kila mazingira unayokaa ukae kisanii. Umeona? Kuwa na nyumba 100 na mimi siwezi nikalitolea ufafanuzi, yeye ni siri yake. Ila kusema hana nyumba zaidi ya 2-3 anazo. Hiyo nimeweka tu, lakini anazo nyumba zaidi ya 2-3. Maana yake ndio maana nikaongeza kwamba hadi South Africa ana nyumba. Lakini simaanishi kwamba mtu ukiwa na nyumba eti uishi kwenye nyumba yako. Hivyo unaweza ukafahamu mimi pia nina nyumba lakini siishi kwenye nyumba yangu, naishi nyumba ya kupanga.
Labda ni masharti yale masharti.
Sio masharti. Hapana, sio masharti. Hapana, hakuna cha masharti. Wewe mwenyewe unavyojipanga, unavyojiweka. Mimi nimepiga mahesabu na nyumba lakini sina usafiri. Ila kutoka hapa mpaka Kibaha ni usafiri shilingi 3,000 4,000. Kwa nini sikae kwenye nyumba ambayo iko karibu na mimi hapa Kariakoo? Nikaishi nakaa na kula na kunywa vizuri. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mtu amejitengenezea.
Kwa Diamond nyumba zake ziko mbali.
Hapana, simaanishi hivyo. Yeye nyumba zake zipo karibu ila wadhamini wake wako karibu pia. Kwa hiyo inamlazimu yeye aishi kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Wadhamini wapo, nyumba hiyo wapo, kaa. Haina sababu ya wewe kwenda kupangia, kwenda kukaa kwa nyumba yako. Yeye anaishi kisanii zaidi tofauti na mimi mtu wa kawaida. Ndio maana anaishi vile.
Umeniambia kwamba msanii anatakiwa asijiweke kinyonge. Hivi ukiangalia kwa Tanzania, msanii gani ambaye unamuona kabisa huyu jamaa mbona anajiweka kinyonge nyonge hivi mpaka mashabiki mnamshangaa?
Siwezi kumchambua msanii yeyote anajiweka kinyonge, ila kwa mtazamo tu pia wa Kitanzania kuna wasanii wengi wanajiweka kinyonge na ndio maana mpaka kiwango chao kinashuka, ila siwezi kumchambua msanii yeyote.
Mtaje bwana.
Hapana, sipo tayari.
Nakuona.
Sipo tayari kumchambua msanii yoyote kwa sababu mimi wasanii wa Kitanzania wote nawapenda. Ila mtu nikishazungumzia mtu kujiweka kinyonge, maana yake hata wewe na kugusa kiasi gani unajiweka kinyonge wewe msanii kama msanii inabidi upande kiasi kadhaa.
Kuna nafasi ambayo uliiacha, inabidi ile nafasi ile uende kaigepo ili usikae kinyonge. Unajua msanii anatakiwa aishi katika mazingira ya kisanii. Kutoka kwako utoke kisanii. Kuimba kwako uimbe kisanii. Yaani kila kitu unachokifanya, yani wewe msanii, maisha yako yani yawe vile, ili link yako izidi kupanda. Diamond yeye kila kukicha anakaa anatengeneza, anabuni vitu tofauti tofauti, na ndio maana anakuwa. Akisema kae kinyonge Diamond, kunavyojua soko la mziki wa kibongo jinsi ulivyo, ni kama binadamu amekafa leo, imekaa ndani ya wiki moja kazikwa, au siku mbili tatu kazikwa, ameshasahaulika. Ndio mziki ulivyo. Washiki wakina Mr Nice wako wapi sasa hivi? Hamna mtu anayemkumbuka Mr Nice ambaye ndiye alitoboa na kwenye mziki akaenda mbele zaidi, lakini akaja kuja kushuka watu wakamsahau hapo hapo. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo mziki. Siwezi kumtaja msanii yaliyoko kinyonge, ila tu na wasi wale walioko kinyonge wazidi kupanda wawe juu zaidi. Ndio soko la mziki linavyotaka.
Bwana Diamond Platnumz wakati uko South Africa ni kwamba Wasafi waliposti kwamba Diamond kanunua ndege, lakini hiyo ndege hatujaiona mpaka sasa.
Siwezi kuliweka hilo sawa kwa sababu mimi ndege yenyewe pia sijaiona.
Hujaona ndege ya Diamond Platnumz?
Sijaiona ndege ya Diamond Platnumz, bali sisemi pia kama uwezo wa kununua ndege hana. Uwezo wa kununua ndege anao, ila sijaona ndege na siwezi kaliweka hilo sawa. Ndio.
Imeshindikana kununua hiyo. Ilikuwa ni maneno ya kwenye nani hayo.
Haijashindikana kununuliwa, ila siwezi kaliweka hilo sawa.
Neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye harakati zake ambazo anazifanya.
Mimi cha kwanza tu namuombea heri, aendelee kufanya kazi vizuri, aendelee kufanya collab na wasanii tofauti tofauti, na atambue yeye ni nguzo ya muziki wa hapa Tanzania. Maana yake nguzo ikilala, maana yake tayari hata soko la muziki linalala. Yeye sasa hivi ni kinara kama alivyokuwa marehemu Kanumba kipindi cha soko la Bongo Movie. Sasa hivi Diamond ndio kinara kwenye soko la muziki.
Kwa nini asiwe Alikiba ndio kinara wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hii?
Hapana. Alikiba na Diamond wote ni wasanii. Harmonize pia yeye ni msanii, kwa sababu wote ni wasanii. Ila sasa huwezi kuweka wote katika nafasi moja. Lazima kila mmoja, hata darasani kuna namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo hizo zote ni namba ambayo kila mmoja anashika nafasi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeona Diamond ameshika namba 1. Basi apambane.
Wengine wanakwama wapi?
Siwezi kuichambua ukomaji wao kwa sababu wao wenyewe wana uendeshaji wao katika soko lao, kwenye mziki wao. Wana management ndio inayohusika na soko la kwenye masuala ya uendeshaji wa mziki wao. Kwa hiyo mimi nikisema kukwama kwao, pengine wao hawakwami, wanaokwama ni maneja zao. Sasa labda au mwanamuziki mwenyewe ndo anakwama katika kumsolve nani meneja wake. Kwa hiyo siwezi kuweka tofauti, kuweka nili pande yoyote, kwa sababu mimi ni mshabiki tu na nitabaki kuwa mshabiki tu. Na mimi ni mtazamaji tu. Na mimi simchambui msanii bwana huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Hapana. Mimi niko kwenye sehemu moja na wapenda wasanii wote. Na ndio maana nikasema wasanii wote wa Kitanzania wasikae kinyonge, wazidi kupambana. Mbona sisi tumewazidi hata wa Kenya kwenye masuala ya muziki? Hiyo ni kweli, ipo. Umeona? Sasa tunapambana na Nigeria sasa hivi. Na anayepeperusha bendera ya Tanzania kwa Nigeria nani? Diamond huyo huyo. Umeona? Atakayeweza kutoboa mataifa tofauti tofauti nani? Diamond huyo huyo. Basi mimi nikiwa nazungumza kama hivi, au wengine pia waone kwa sababu gani huyu jamaa anazungumzia hivi, kwa sababu gani Deo anazungumzia kitu kama hiki. Basi wapambane katika kutafuta njia nao pia watoboe kama alivyotoboa Diamond. Hizo ni njia tu ambazo Diamond hajaomba eti bwana nitengenezewe njia, hapana. Yeye alipambana, soko lake likakua, akatoboa katika ile njia.
Hajaona wazee mzee? Wazee hajaona?
Hizo imani sizifahamu.
Wale wazee wale.
Kuhusu imani hizo za wazee, wao ndo wanazijua. Mimi sizijui. Mimi naangalia uimbaji wake na kipato chake. Kwa sababu msanii kama msanii, unaangalia bwana huyu ndio, huyu ni msanii ni mkubwa. Je, amejitengenezea nini? Kwa hiyo ukishaangalia jinsi alivyojitengenezea mazingira yake, ukuaji na kipato chake, unatambua huyu bwana ni msanii mkubwa. Kwa sababu huwezi ukawa na msanii mdogo alafu ukawa na studio au radio kama ile pale kubwa. Wasafi ni radio kubwa sana. Ni television, ni TV kubwa sana. Kwa hiyo maana yake huyu bwana ana watu pia ambao yeye wanamtegemea.
Ile ni ajira ameitoa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ametembelea kwa wazee, hiyo ni siri yake na watu wake. Mimi niko nyuma natazama yeye anafanya nini, ndio kilicho kuwepo tu. Hawa watakaosema bwana kaenda kwa wazee na nini na nini, basi nao pia basi wafanye jitihada waende ili wawe kama yeye. Ndio kilichobaki kwake.
Sawa sawa. Bwana, hivi jina nani vile mzee?
Mimi jina langu ni Deogratias.
Deogratias. Bwana, hii inaitwa PTV Tanzania. Ulishawahi kuiona?
PTV Tanzania nishai kuiona na icheki sana kwenye mtandao wa YouTube. Yes.
One love bro.
Safi sana. Karibu sana bwana. Karibuni sana. Sisi tuko hapa hapa.
Kuna vitu gani hapo? Naona kuna vitu vikali hapa.
Hapa bwana kuna magauni makali, kuna ma-t-shirt makali.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.